Ila maex wengine wote uliopita nao pita hivi nao wanapita hivi.
Pita hivi. Yaani ni mmoja tu ambaye tunawasiliana tu mambo poa. Na pengine kwa mwezi inaweza kama moja fresh.
Ah, sasa hayo mawasiliano gani kwa mwezi mmoja?
Akijisikia mambo poa, basi sitaki kuendelea mbele. Ila asilimia kubwa mzazi mwenzangu tu ndo nawasiliana naye.
Basi napowasiliana naye matumizi ya mtoto tu.
Basi sababu tushakubaliana. Hata akijisikia kunisalimia fresh na yeye ana mke wake na mimi nipo, akiniita.
Akikuita, akikuita.
Inategemea nimekuita katika mazingira gani?
Watu wengi wanasema yani wazazi wenza kama waliachana au kuachika au huwa wanakumbushia mara kwa mara.
Haina ukweli hiyo. Haina ukweli, haina ukweli hapo. Kwa sababu yule tayari ana maisha yake na familia yake na mimi nina maisha yangu, umeona?
Sikia.
Hiyo haina ukweli hata kidogo. Wewe cheka tu.
Nacheka huru uliompa, umenielewa? Yaani nacheka huru uliompa, umenielewa? Wanasema kwamba wazazi wenza, umenielewa? Wakishakuwa kwenye nini? Yaani walishapata mtoto, mtoto ndo anamuunganisha, umenielewa? Kuna mmoja juzi nilikuwa naongea naye, yani nakuhadisia tu, umenielewa?
Alinihadisia.
Yaani akasema kwamba yani hawezi baba watoto akakwambia niletee mtoto nimsalimie. Umenielewa? Akakuacha hivi hivi. Lazima tukumbushie, lazima tukumbushie kaleka mchezo.
Sasa mimi nitaanzaje? Sasa sikiliza nikwambie. Sasa mimi mtoto nitaanzaje kumpelekea mtoto kwake kwa mke wake nitaanzaje? Akitaka mtoto kumsalimia sana anamfuata.
Kuna wengine hawajaoa.